Celestine Ndinda aka Wakavinye. Wakavinye ati ulikuwa unavinyeiwa wapi? Dinda as your name suggest. Ulikuwa una dindero wapi? Bimsafiri naweza penda uongelele hii story Citizen. Why do women cheat? Mi sielewi. Wakavinye nasikia ulikuwa umecheat hadi ukapata tooth. Alafu ukatoa hiyo inaitwa abortion. Hakuna abortion. Kama ulitolea hiyo mimba kwa nyumba, that is homicide. You are a murderer. Unajua mi sielewi. Unajua wanawake how much it takes mwanaume kufall into marriage na wewe. Alafu anaamua hadi anazaa na wewe. Yaani Wakavinye njia yenye ulizalia nayo Njugush ndio ulienda kukindero marigo ingine. Mi hiyo sielewi na nataka kuwarn. Unajua birds of a feather flock together. Show me your friends, I tell you who you are. Njugush best yako ni Abel Mutua. Abel Mutua unafaa unapiga magoti unaomba hadi kidogo uombe rosari kwa sababu unajua walikuwa mabeste na Wakavinye. Unaweza sikia sijui nini nini nini. Sitaki kuongelelea hiyo story. Njugush alikuwa na over 3 million followers social media na bado aligongewa. Njugush ako na TX. Njugush passport yake imestampiwa. Alikuwa hadi anafeed watoi wake vizuri na anakaa anaishi vizuri. Akaenda gym. Wakavinye naye akaamua nani. Njugush, mi nakuonea huruma na nataka kukuambia je Njugush, watoto wasikupe stress na kama usisamehe hadi Wakavinye arudi kwao. Kama kuna vitu ulikuwa umepeleka kwao, mi naweza kutafutia goons. Kama ni ng'ombe tutaenda tuziibe, kama ni mbuzi tutaenda tuibe. Njugush, kitu ingine, watoto wasikupe stress. Mi ni caregiver, unaweza niandika nikulelee. Na bado mi ni Gen Z, nitakutafutia hapo ka Gen Z kakufanyia mastingo za Gen Z. Usaona Wakavinye. Usiwahi wekwa pressure na mwanamke. Lakini hapo kukindero nani umekosea, kwa sababu Njugush alikuwa anakaa tu ni mtu mzuri amejituma. Njugush, chase your goal. Wachana Wakavinye akavinyie na uko na vienyeji zako.
Guys, I'm here to talk on behalf of the boy child. A lot have been happening. And since last year, as boy child, as men, we had decided to do better, especially on the Valentine's Day. Central Bank of Kenya leo akatoa ujumbe akasema it's illegal to fold money like bouquet of flowers as if we don't have enough flowers. And this is what we had decided last year. This year tutafanya hivyo Valentine's, tukasema Valentine's tutatengeneza bouquet za maua. Sijui kama ni ile ya Butita waliona. But as boy child tunaumia. Every time we start to do better, something must come through. Sasa nimesikia kutakuwa na mgomo ya matatu on the 14th of February. Kama sio hiyo, nasikia sijui kutakuwa na sensitization of communicable and non-communicable diseases within our masses. Ati ndio tuzuie watu kukufa in our community. Sasa hawataki tufanye Valentine's vile tunataka kama wanaume. Sisi tumejitolea. Tumejitolea. As men, as boy child, who is going against us? What else have you heard it have happened on the 14th? Juu mimi nimesikia hizo. And it's as if the devil is fighting the boy child. A lot of other things are coming up on the 14th of February. Ni nini ingine umesikia? Tuchanuane.
Ni nani mwingine amesikia ni kama hii chai ya Njugush na bibi yake ni kama itateremka kwako? Mimi sisikii venye juu hiyo chai inaonja ni kama iko na chumvi. Mi hata sitaki kukunywa hiyo chai. Mi, 'cause tell me why we have been surviving in our marriages because of Njugush and Wavinya. Hiyo marriage yenyu ndio imekuwa foundation ya marriages mingi sana Nairobi. People want to be like you guys. Alafu sasa kumeenda aje? Kama Njugush wanaweza achana, kutakuwa aje? Hii ndio ile saying yenye nasemekananga kwa hii dunia tumekuja tukapatana sisi ni mastranger. Time yako ikifika unasonga ukisonga, unachukua mwingine, maisha inaendelea. Instead of kukunywa chai ya Njugush, sijui tukunywe chai ya Dorea. 'Cause a little buddy somewhere said that wameachana na Dibul. Unaonaje?
Yo, you mean Njugush and Celestine waliachana msee? Na Kibe alikuwa amesema hawa wasee wataachana tu. Rumors zinasema ati Celestine alicheat na Nailtech wake, amecheat a couple of times pia na best friend wa Njugush. Like what? Nasikia pia Njugush alicheat na actress. Eh? Na hao ndio power couples that most Kenyans look up to. It's crazy. Njugush did everything for her, alimbuyia hadi range, yani nini nini, but the end of the day kugongewa na utagongewa msee.
And nowadays it's crazy. Nowadays in our modern times, you can tick all the boxes, you can have everything in check, lakini bado utagongewa. So as a guy nowadays, being successful is not enough. She will want the planet, and you even give her all the planet, she will want now the heavens gates. Brav, eh? History ya Njugush, I think ile itaamini real, real love doesn't exist ni hii ya Abel Mutua na Judy kuachana. Juu ya Njugush kuna vile ungetel, but ya Abel na Judy wakiachana ndio najua we. And I actually watched a video of Abel akisema venye you know how our generation tuko na unrealistic standards, which is true. A girl who's dating maybe her fellow 20, 21-year-old guy anataka huyo 21-year-old amfanyie vitu zingine zenye haezi in his age, ambaye maybe iPhone, amfanyie vitu zingine crazy. Unrealistic standards. I watched a video Abel akisema our generation, mademo sahi, and they are not the type of them, yani there are very few who you can grow with. Most of them want you at the finish line. Now the problem with women now, if you want that guy at the finish line, just go bearing in mind you have to go by his rules, terms and conditions. You cannot want a guy at the finish line and still want to control him, still trying to put boundaries on him, not having multiple women, and yet you are not with him and you're struggling to be where he is. At least if you're with him struggling to be where he is, it is understandable you trying to put boundaries on him and trying to tell him blah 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 whatever. But sasa history ya Celestine na Njugush kuachana, crazy.